Kata ya Goba, majina yangu ni Pamela Adams Mwakasagule, ndiye katibu mtendaji wa kata hii ya Goba. Leo tuko hapa ukumbi huu wa Bragging kwa ajili ya kumpokea mwenyekiti wetu wa mkoa wa UWT, na wamama wako tayari kabisa, wana shamra shamra za kutosha, wana furaha ya kumuona mwenyekiti wao ambaye toka amechaguliwa leo kama wanachama ndio siku yao ya kwanza kumuona mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Na tuko tayari kabisa kusikiliza maagizo, maelekezo na vitu vyote ambavyo amekuja navyo. Kama wana UWT, jeshi imara la mama, tuko tayari.
Mmejiandaa vipi kumuonyesha kazi mlizozifanya? Mnazo kazi mlizozifanya?
Kama wana UWT kata ya Goba na mimi kama mtendaji wao mkuu, tumefanya mambo mengi tokea tumeingia madarakani, na kati ya hayo ni pamoja na kutembelea matawi. Tuna matawi 17 ndani ya kata ya Goba, lakini kutembelea mitaa 8 ya kiserikali ambayo yote inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tumeweza kufanya semina za uongozi kwa viongozi wetu wa matawi ili kupunguza muingiliano wa kazi kati ya mwenyekiti na katibu, lakini mwenyekiti na mjumbe wa halmashauri kuu pamoja na kamati tendaji. Mbali ya hayo, kama wanajamii pia ukiondoa na CCM, tumeweza kutembelea vituo vya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tumeweza kuchangia tofali 1000 tukishirikiana na vijana wa bodaboda pamoja na mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye anaitwa Frank Majojo. Lakini pia tumeweza kutoa magodoro pale, tumeweza kupeleka vyakula. Mbali ya hayo, tumeweza kushiriki pia wahanga wa Katesh kipindi kile kama tunakumbuka cha mafuriko. Tumeweza kupeleka vitu mbalimbali kama wanajamii kwa kuguswa na lile jambo la wenzetu, lakini pia kama kina mama ambao tunajua waathirika wakubwa once jambo linapotokea ni wanawake pamoja na watoto. Lakini ukiondoa hayo, ndugu mtangazaji, kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya ili kuweza kuhamasisha mambo mbalimbali ili jumuiya yetu iweze kuwa imara, pamoja na kuingiza wanachama wapya, kuweza kuwahimiza watu kuweza kulipa ada za wanachama pamoja na kujisajili kielektroniki.
Asante sana. Vipi kuhusu wanachama, hamjampata mwanachama hata mmoja?
Kiukweli tumeweza kuingiza wanachama wengi. Shida ilikuwa ni kadi, lakini shida hilo kwa kipindi hiki kama limetatuliwa. Kadi zinapatikana na hizo tulizozipata tumeweza kuwagaia wanachama wapya, na sasa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni wanachama wa UWT ndani ya kata ya Goba, na wako tayari kabisa kumsemea mama, wako tayari kwa ajili ya ushindi 2024, wako tayari kwa ajili ya kushika dola 2025 chini ya jemedari mkuu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante. UWT imara.
Jeshi la mama, kazi endelee, ushindi lazima 2024 2025.
Na pia nimpongeze dadangu pale, amesema anaitwa Mazurubali. Kwenye chama hiki kutoa ni moyo. Unapokuwa na moyo wa kutoa, maana yake ni kwamba unahamasisha wenzako nao watoe. Chama hiki kinajengwa na sisi wenyewe. Hakuna mjomba, hakuna nani. Sasa unapojitolea namna hii, na sisi tunatia moyo kwamba hata siku nyingine mwenzetu huyu anapojitolea akihitaji hitaji la moyo wake, na sisi tutamweka mbele zaidi. Na tumezungumza hapa, wanawake wachukue fomu kwa wingi. Sasa ninyi nawaombe mkajipime huko mliko mitaani kwenu, muhakikishe kwamba angalau mnaanza kutoa mapema, watu wafahamu mapema, sio kachukua fomu pasipo kujulikana kule mitaani mkaanza kuleta tabu sisi kwa viongozi. Kwa hiyo naomba mkajipange, mhamasishane, muangaliane uso kwa uso, nani anatosha kwenda, basi tuambizane twende pamoja. Kwa mwenyekiti, mimi nilikuwa na baraza sasa, baada ya kusikia unakuja huku nikasema hapana, lazima nije nikupokee, nikisha kumaliza kukupokea narudi huko. Sababu hizi kazi ni za kwetu zote, tunajenga nyumba moja, hamna sababu ya kupiana shoti. Hizi shoti zipo tu, lakini zikishia shoti tunachana nazo, tunafanya nini? Tunasimama pamoja. Baada ya kusema nisema karibu sana. Na la pili alizungumza dadangu mwenyekiti ni kwamba kwa sababu nilisema mimi na kawaida ya kuona pale nilishutua tu. Sababu nimeshutua nione utekelezaji. Wakianza na mimi nitaona, kwa sababu mahitaji ya ile ujengo bado ni mwingine, kuna kupaua, kuna kupiga rangi, kuna kupiga plaster, kuna weka floor. Kwa hiyo kuna mambo tunayo mengi. Kwa hiyo niwatie moyo, tuko pamoja, na madamu ni mwenyekiti wenu, msiwe na wasiwasi. Karibu sana mwenyekiti, asante.
Asante. Asante sana mwenyekiti wetu. Tuna imani na shosho. Oya, oya, oya. Tuna imani na Mwenyekiti. Oya, oya, oya. Mwenyekiti kweli. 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 Kweli, kweli, kweli mwenyekiti. Mwenyekiti wetu we. Kweli. Kweli. Kweli, kweli, kweli mwenyekiti. Ubungo Solidarity
Forever.
CCM oye!
Namaliza kikao na kuja.
Oye.
Kina mama oye!
Oye.
Tunafarijika sana mzee wetu Shosho kwa maneno mazuri ya faraja ya kututia moyo. Tuko na wewe, tunakuombea na tunajua unashirikiana vizuri na jumuiya zote zinafanya kazi vizuri, lakini kila siku kwa kweli jumuiya ya kina mama hasa msimu huu tuko kweli moto moto kweli kweli. Kwa hiyo usiwe na mashaka, jumuiya zote tuko pamoja, tunafanya kazi vizuri na tunakuahidi tutazisaka kura, mambo yote yatakuwa mazuri. Baada ya maneno hayo, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, useme neno ulilokuja nalo, tuendelee na ratiba nyingine. Karibu sana.
Asante. CCM oye!
Oye.
UWT mara,
Jeshi la mama, kazi endelee, ushindi lazima, mitano tena.
UWT moto moto.
Moto moto.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya hii ya Ubungo, baba yangu Mbowe aka Shosho, mwenyekiti wangu bingwa kabisa wa UWT wa wilaya hii ya Ubungo Samina Patrick Mashauri, pamoja na katibu Aziza, wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji, bila kuwasahau wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, akiwepo dada yangu Dora Chuma pamoja na Zainab Mgomi.
Yeah.
Nimemuona mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya hii. Niseme itifaki imezingatiwa. CCM oye!
Oye.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema, ameweza kutujalia tena leo tarehe 23 mwezi wa 5, ametupa kibali kuweza kukutana hapa wilaya ya Ubungo. Hatuna budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ziara tunayofanya ni ziara ya kikazi katika kuhuisha uhai wa jumuiya, na tumejikita katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa tumelenga katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Najua wilaya ya Ubungo ina takribani ya mitaa 90. Tunaposema 50 kwa 50 twende tukaitekeleze kwa vitendo. Sijajua una wanawake wangapi wenye viti wa serikali za mitaa? Wako wanne, maana yake 86 ni kina baba. Kina baba oye!
Oye.
CCM oye! Kwa ile zana ya 50 kwa 50 tukaitekeleze. Wakishinda kutupa 45, basi tupeni angalau wanawake 20, sio mbaya.
Hata 30 sio mbaya.
Na tuchukue 30. Shosho kasema atasimamia show waondoke 30. CCM oye! Kwa hiyo katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa tuhakikishe kwamba tunaingiza wanawake. Shosho amewapa nafasi 30, kazi kwenu kuzipambania kuhakikisha kwamba wanakuwa wenye viti wa serikali za mitaa. Lakini pia tumeona tarehe 1 mwezi wa 7 daftari la mpiga kura linafunguliwa rasmi. Ni sisi ambao tunatakiwa tutoke fronti tukahamasishe wanawake, vijana na wananchi wa wilaya hii ya Ubungo kwenda kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Mafanikio ni makubwa sana katika wilaya yetu ya Ubungo. Siri ya mafanikio ni nini tafadhali?
Naitwa Mwajabu Mbwambo, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. UWT ina miongozo, kanuni ambayo inatuongoza, na kila kiongozi anajua majukumu yake. Ni katibu, ni mwenyekiti, mjumbe wa halmashauri, kamati za utekelezaji, wajumbe wa mabaraza, wote wanajua majukumu yao. Kwa hiyo sisi tuko katika mwaka huu wa uchaguzi. Ili jumuiya iweze kufanikiwa, kila kiongozi katika levo yake anatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kwa hiyo unayoona katika ndani ya wilaya ya Ubungo pamoja na kata pamoja na matawi, sisi tunachokifanya ni kutoa hamasa, lakini wale ambao wako kule chini wameamua kuyabeba yale majukumu yao na kuyatekeleza kwa vitendo, na ndio maana umeona kwamba UWT imeweza kufanikiwa katika wilaya hii ya Ubungo na matawi yake pamoja na kata zake. Lakini si hivyo tu, UWT inafanya vizuri kwa kuwa tunamuunga Mama Samia Suluhu Hassan mkono, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais mwanamke na anachapa kazi. Hatutegemei kwamba sisi ambao tunajiita UWT mara jeshi la Mama Samia likawa jeshi legelege. Kwa hiyo ukimuona jemadari pale juu yuko vizuri, ujue huku chini askari wake wako vizuri, na ndio maana unaona kwamba UWT wanafanya kazi. UWT moto moto. UWT mara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee na ushindi ni lazima.
Jipya.
CCM oye!
Katika kata ya Goba. Hebu tueleze siri ya mafanikio ya kujenga umoja huu.
Ndugu mwandishi, kwanza nikushukuru kwa uwepo wako, lakini umoja wa kata hii ya Goba ni pamoja na ushirikiano tunao baadhi ya viongozi wa chama na jumuiya zetu zote tatu, na ndio maana unaona hata tupate taarifa usiku ni kama tumepata wiki moja kabla ya siku ya shughuli yenyewe. Ndio Goba yenyewe hii.
Mwenyekiti wetu wa mkoa oye! Piga kelele kwa mwenyekiti wetu. Piga kelele kwa mwenyekiti wetu wa wilaya. Samina oye! Tunajivunia mrembo wetu, kweli si kweli? Anabaya, kalogwa, anagubu. CCM oye! Asanteni sana ndugu zangu kwa kuja, kwa kuitika wito kuja kumuona mwenyekiti wenu na kusikiliza nondo alizokuja nazo. Nashukuru sana, asanteni sana. Nashukuru viongozi wangu wa serikali ya mtaa, kaka zangu mnanibeba sana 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 sana. Mwenyekiti, hiyo ndio timu ambayo inaoilea UWT. Hao viongozi unawaona hapo, hao wenye vitu unawaona hapo, ndio tupo nao, jua mvua, tunao muda wote. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Matosa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Goba na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta A. Hao ndio wenye viti ambao wanaoibeba UWT. Lakini wengine wote no story. Hata simu zetu huwa hawazipokei. CCM oye! Ndio Matosa. CCM oye! Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio majaji huko, hukumu mnazo wenyewe. Hukumu mnazo wenyewe. Sisemi vibaya lakini ndio hivyo. Mnayokota naye kuni ndio utakayota naye moto. CCM oye! Karibu sana mwenyekiti wetu. Hii ndio Goba. Goba tuko salama, mitaa yote minane ipo ya Chama cha Mapinduzi. Tuko vizuri, tuna diwani wetu mwanamke hapa wa kata hii ya Goba. Tuko salama na tuko vizuri kabisa. Karibu sana mwenyekiti wetu.
Asante sana. Mabibi na mabwana, wanahabari wote mliokuwepo hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziara hii ya UWT katika mkoa wa Dar es Salaam ni mwendelezo katika kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Juzi tulikuwa katika wilaya ya Kinondoni na mnavyoniona mimi niko hapa, wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji wako katika kata zingine. Tutakutana jioni ya leo kwa ajili ya majumuisho. Sisi tunaenda staili ya mbwa mwitu. Tukisema leo tunaingia wilaya ya Ubungo, tunaishambulia yote, tumemaliza, tunakwenda kuangalia yote ambayo tuliokutana nayo. Way forward tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba serikali za mitaa tunashinda kwa kishindo. Tunahamasisha wanawake kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, lakini 2025 diwani, mbunge pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan anapata kura za kishindo za kutosha kutoka katika wilaya ya Ubungo.
Pamoja na kata hii ya Goba ambayo mimi niko huku katika siku hii ya leo. CCM oye! Wanawake walikuwa asilimia 6.7. Kwa Tanzania nzima tuna jumla ya vijiji 12,319. Wenye viti ambao wa vijiji waliopatikana wanawake walikuwa ni 258, wanaume walikuwa ni 12,061. Tukija katika upande wa serikali za mitaa, katika mitaa 4263 wenye viti wanawake walikuwa ni 537, wanaume walikuwa ni 3726. Ukija katika vitongoji tulikuwa na vitongoji 66,884, lakini wanawake waliopata nafasi ya wenyeviti wa vitongoji walikuwa 4314, wanaume 60,070. CCM oye! Kwa hii namba nadhani mmeona uhalisia jinsi ulivyo. Hii ni takwimu ya Tanzania nzima. Tumeitana hapa katika kila matawi. Kama hali ni hii ya kina mama, kesho mnataka 50 kwa 50, mtaweza kuitekeleza? Tuambizane ukweli. Yaani tukiwa tunataka ile 50 kwa 50, majukumu tunayaweza? Mtu hapa atatengeneza sababu, nina mgonjwa, nauguliwa, nina hiki, nina, yaani huko si sababu. Vikao vile ndio vyenyewe vya uhai wa jumuiya, huonekani kokote. Mimi nitahamasisha 50 kwa 50, isipokuwa ninawaomba sana mwanamke ambaye ni mbabaishaji na tunamjua tunaye katika uongozi, msije mkasubutu kumpitisha kwenye vikao. Samina, hata ubinjuke serikali kiasi gani, lakini yule ambaye hana sifa achana naye, atakuja kukukata shingo bure. Tumeelewana? Tuchukue ambao wenye sifa na wanao uwezo wa kuongoza, si watu wa kulazimishana na kubembelezana. Mama anataka 50 kwa 50, lakini anataka wachapakazi, wafanyakazi kama yeye anavyopambana. Tumemuona kwenye nishati safi ni kinara duniani. Tumemuona katika upande wa lishe anahakikisha Tanzania inasimama vizuri kwenye lishe. Tumemuona katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, wizara tumeumbiwa tupambane nayo. Ameonyesha nini wanasema kumnyanyua mwanamke kiuchumi, imeanzishwa programu ya imarisha mwanamke, imarisha uchumi na Mama Samia. Imasa imeanza jana na leo walikuwa JNCC. Vyote hivyo anafanya ili kumsaidia mwanamke kuweza kufikia malengo. Lakini kama tunaenda kwa mtindo huu hatuwezi kutoboa. CCM oye! Naombeni twendeni tukabadilike. Hii kikao changu cha leo niliyokuja tukazungumza kiwe kikao chenye tija na chenye manufaa. Maana yake ikija ikipita kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam nikute kuna utofauti mkubwa sana. Na mwenyekiti pamoja na katibu wa chama na kamati yako ya siasa. Kama zipo jumuiya zingine zina mtindo kama huu, mwende sasa mkafukue mjue. Hii ni UWT, sijui vijana wakoje, sijui katika upande wa wazazi wakoje. Ni sisi wenyewe ambao tunaokaa na walezi wako hapa ambao ni makatibu wa chama kule katika matawi, jumuiya mnazijua vizuri. Ili tuweze kufikia malengo ni sisi wenyewe ndio tunatakiwa tujue kwamba hili ni tatizo, tunatakiwa tulibadilishe. Lakini tukiwa tunafumbiana hata siku moja hatuwezi kufikia lengo. Jambo la mwisho, lakini sio la mwisho sana, sijui la mwisho katikati. Wenye viti wa serikali za mitaa 8 waliokuwepo bado ni wenye viti kwa sifa na madaraka waliokuwa nayo. Hatupaswi kubeba wenye viti tukaanza kupiga kampeni kabla ya muda. Kampeni oye! Yaani kama we una nia ya kugombea, itie hiyo nia yako kwenye mfuko wako wa shati, pambana nayo. Subiri ile kipenga kikishapulizwa mwezi wa 10 au wa 11 ndio utoke sasa, nia tuione kwenye fomu. Sawa? Lakini sio sasa hivi unaanza bana, unakuja unaanza kushawishi gombea. Mimi hebu nipe hiyo kazi, mimi ndio nitakufanyia kazi. Yaani mimi wajumbe wote wako hapa. Hapana. Diwani aliyekuwepo wa kata ni diwani wa kata mpaka 2025 kipenga kitakapopigwa. Tumuache amalize kazi yake. Lakini kuna lingine la ziada. Jamani, wanawake tukipewa majukumu, hebu tuyafanyie kazi ipasavyo. Tunazungumza kila leo masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Wapo ukatili wanafanyiwa watoto, wanafanyiwa kina mama, lakini wababa wanafanyiwa ukatili isipokuwa wamekomaa huwa hawasemi. Uongo? Yani hapo ukijiroga tu ukaenda huko ukaenda kutoa taarifa, kazi utakipata, shughuli unayo. Kwa hiyo na wababa pia tuwasemee. Tumefahamiana? Tutawazungumzia watoto, tutawazungumzia mama. Ile ustawi wa jamii inadili na makundi ya aina mbalimbali. Wanaume pia ni kundi. Tumehamasisha kwa takwimu, wanawake ni wengi, na hii takwimu sio ya Tanzania peke yake, duniani kwa takwimu ukiangalia zile Billions katika mabara yote wanawake wanaongoza kwa asilimia kubwa, ni wengi by nature. Kwa nini? Tizama wanaoshiriki kwenye vita kwa asilimia kubwa ni kina nani? Ni wanaume. Lakini wale ambao wenye mambo mengi, unajua wanaume nao wanabeba mizigo mingi. Anaweza akawa na pipa lakini ana madumu 6. La lita 5, 20, lita 12 pipa. Hilo huwa halijulikani, anapambana nalo mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku moyo umezidiwa sukari, pressure, gauti, kiuno, mgongo, nyonga, magoti. CCM oye! Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mizigo mingine inatufanya tunapotea haraka. Nimetumia mguu wa kulia. CCM oye! Tena pale kwenye penalty box. Kwenye 18 pale kwenye engo mguu wa kulia. CCM oye! Jamani tumeelewana eh? Kwa hiyo hawa baba na wenyewe tuwasemee. Wewe ukiwa kiongozi haikwambii kwamba uongozi uliokuwa nao uweke dharau nyumbani. Tumefahamiana? Wewe ni mama, ni kiongozi. Na kwa asili wanawake jinsi walivyoumbwa ni viongozi. Sio, mmenielewa? Yaani wewe kabla hujagombea wewe tayari pale ulipo ni kiongozi. Baba ataenda atatafuta, atakupa 20,000, atakuwekea hapo, wewe ndio utabajeti. Akija anakuta msosi. Si ndio? Uongo uongo. Bana, kuna uniform hizi, nataka sijui uniform za watoto mwisho wa mwaka huu umefika. Budget ni hii, kuna wakulipiwa ada, kuna wakufanya hivi. Bana, mama fulani hebu nisaidie mchakato ukoje? Mama atachakata, kazi inaendelea. Wewe ni kiongozi by nature, Mwenyezi Mungu amekuumba hivyo. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo sisi tukiwa viongozi, jukumu letu la kwanza ni kulea familia zetu. Tunamlea mama, tunamlea watoto, tunawalea wababa, ndugu, jamaa na marafiki. Tunapozungumza ukatili umeongezeka, kuna mahali sisi wanawake tumeacha jukumu letu. CCM oye! Hii lazima niizungumzie. Kuna mahali kidogo tumeteleza. Tumekimbizana na majukwaa empowering ya wanawake kiuchumi, sawa, uchumi tunao. Jamani tuende kwenye viongozi 50 kwa 50 tupo. Jamani tufanye moja mbili, alafu sasa imefika hatua uko bize. Kwa mfano jiulize, wewe uko hapa, watoto wako wako na nani? CCM oye! Sisi tuko hapa, watoto wetu wako na nani? Mfanyakazi. Ukirudi hapa uko tayari kumkagua amefanyiwa kitu gani? Hatuwezi. Utarudi muda umeenda, umechoka, unaenda zako kulala. Sasa niambie, mfumo huu tunaoingia tunaenda kupambana kutafuta kura za mama, tutakuwa bize kila leo. Tumetengeneza mazingira gani kwa ajili ya kuwahifadhi watoto wetu? Sawa? Yaani wewe ni kiongozi, lakini ukiwa kiongozi usiwe na dharau kwa nani? Kwa mwenza wako, kwa mumeo. Sawa? Huyu anaitwa Mwajabu Mbombo, ni mwenyekiti wa UWT wapi? Mkoa wa Dar es Salaam. Akishafika pale nyumbani kwake, anapoingia kwenye geti, ule uwenyekiti unakuwa ushafia pale. Mmenielewa? Akiingia kule anaitwa Mama A, ana majukumu mengine. Utapika, utahudumia, utafanya kila kitu. Ukishatoka na mabegi yako unaanzia pale nje ya mlango, mwenyekiti wa UWT utajishaua vya kutosha. Lakini ukishaingia ndani, ule uwenyekiti wako umeuacha wapi? Mara yako utashindwa kupika. Mimi mwenyekiti nina wanawake wote kata 102, matawi 5000 plus. Actually wewe ni nani ili nikupikie? CCM oye! Kwani nawaombeni sana mama zangu, tupambane tuingize wanachama. Nafasi ambazo tumeziona zina changamoto na ndani tukazifanyie kazi. Masuala ya ukatili wa kijinsia tuwe mabalozi namba 1. Malezi ya familia ni sisi wenyewe. Tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la nishati safi, swala zima la kuimarisha uchumi wa wanawake kwenye IMASA, lakini vile vile kuhakikisha kwamba sisi tunajitoa kugombea nafasi za uongozi hasa wenye sifa na si vingine. CCM oye! Nipigieni makofi maana nimechoka sana. Hayo makofi sio ya kibabe. Pasha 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 pasha, choma choma tena, nichomee nikae. Asante.